Na mjiombee kama Wakenya so that whoever rises to the highest office in this land awe ni mtu ambaye hatakuwa na chuki na mtu yeyote, hatakuwa na kisasi na hasira na mtu yeyote. Atakuwa kiongozi atakayewapenda Wakenya wote na atawatumikia bila uoga, bila chuki au mapendeleo. Hayo ndio mambo yaliyo kwenye katiba. Ukiapa kuwa rais wa Kenya, usiwe na chuki, usiwe na mapendeleo ama uoga. Lakini leo tunataka tuombee taifa letu, sababu yale madharau ambayo Mheshimiwa Rais ameonyesha na naibu yake, sidhani kuna taifa lolote wameona mambo kama haya. We are in a political terra incognita. We are in uncharted waters. We have never as a country realized this before. Lakini tunaomba ya kwamba Mwenyezi Mungu atubariki, tuwe na uchaguzi wa amani, na rais ambaye atakayekuja asiwe rais atakayegawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini, ama kwa misingi ya matajiri na maskini, walala hai na walala hoi, na kuleta vita dhidi ya hizi jamii. Ndio sababu siku ya leo niko hapa Tongaren na viongozi wenzangu. Hawa wako hapa, wana DAP, wana Azimio, kuwaomba kwa heshima ninyi viongozi wa Tongaren, kila mmoja wenu aliyo hapa tunakutambua wewe kuwa kiongozi. You are not here by mistake. Ujue ukiwa umekaa hapa siku ya leo, tunakutambua wewe kama kiongozi mwenzetu. You are the opinion shapers in this county. To go back to your village, to go back to your home and shape the opinion ya kwamba Kenya tunataka tuchukue barabara ya umoja, sio barabara ya migawanyiko, ya maskini wanaopigana na matajiri. Hatutaki vita dhidi kati ya maskini na matajiri. Tunataka vita dhidi ya umaskini. Tupige umaskini marufuku, tuinue wale walio chini, lakini isiwe ya kwamba tulete vita dhidi ya kwamba muunge Azimio la Umoja wa Taifa la Kenya unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais na viongozi wa Azimio walio hapa siku ya leo. Munakubali tutembee pamoja kwa barabara hiyo ya umoja? Munakubali tutembee pamoja? Hebu nione mikono tena, hebu nione mikono tena. Kama mnakubali, sasa turudi kwa hilo swali tena. Watano wa Jamhuri ya Kenya tarehe 9 ni nani? Rudia walio Ichaweri siku ya leo wasikie, rais wa tano ni nani? Asante, nafikiri nimetosheka sasa. Na leo.